Naam, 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 ni hadhara imeanza, ni ushahidi wa hadhara kuanza, na hii ni zafa kutoka hapa Masjidi Shafii, msikiti unaongozwa na katibu wa vijana taifa. Hapa tunamzungumzia Imam Sheikh Muadham, hapa tunamzungumzia Sheikh Muadham Sheikh Othman Zubair. Wamuona hapa akiliongoza jambo vyema kabisa. Na waona zafa namna gani ilivyonoga namna hii, na haya ndio unayoyashuhudia katika kipindi hiki. Kiukweli mambo yananoga na kunoga kwake ni kama hivi ambavyo unavyoyashuhudia. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت
Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin.
المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم إنا نحن نستحفظك نستودعك أدياننا وأنفسنا وأهلنا وأموالنا وأولادنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وجوارك وعياذك وحسنك وحفظك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بغي وذي سحر وذي جن وذي حسد ومن شر كل ذي شر، إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة في الدنيا وفي يوم القيامة، إنك سميع الدعاء برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. Kila watu na zafa lao. Haya, salafia tangulieni na mazafa mengine yafuatie, Insafu, Darul Maarifi, Irshadi na wote waliokuja hapo, kila watu wafuatie inshallah.
Ni zafa yenye kusheheni madrasa mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, ni jijini Dar es Salaam katika viwanja hivi vya Masjidi Shafii, na zafa litazunguka katika wilaya ya Ilala, na mambo ndio kama unavyoyaona, mambo yamenoga, madrasa mbalimbali zikiongozwa hapa katika siku ya leo na Madrasa Salafia, na umezisikia Madras Darul Maarif wapo hapa, Insaf, Irshad, wote hao wapo katika jambo letu hili. Siku ni hii ya leo, siku ni hii ya leo. Ama kwa hakika mambo ni mazuri, mambo ni munawwar, mambo yanang'ara katika shughuli kubwa hii iliyoandaliwa kwa umahiri mkubwa, kwa umakini mkubwa. Na iweje nawe, naamini kwa kuwa zafa ni hii, basi nawe utahudhuria. Kwa kweli mambo yananoga. Almasi. Naam, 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 kama ulivyoyasikia maulidi haya na zafa hii iliyoanza katika muda huu, tunaomba tukujulishe tu kwamba zafa hii itaenda mtaa huu wa Tanga moja kwa moja mpaka katika makaburi ya Karume, yale makaburi ya Karume ambapo wazee wetu, mama zetu, bibi zetu wamezikwa pale. Wataenda kufanya dua na baada ya dua hiyo watarudi na mtaa wa Pangani, watarudi na mtaa wa Pangani, na hapo ndio itakapokuwa itahitimishwa hapa Masjidi Shafii. Na hii ni madrasa ambayo imekuja naam, ndivyo ninavyokwambia na ilivyonoga zafa. Zafa ndiyo inavyonoga namna hii, mambo ni mazuri. Naam, wakati zafa zikiendelea, naomba nikukumbushe mtazamaji kwamba leo ndiyo maulidi hapa Masjidi Shafii, Masjidi Shafii mtaa wa Arusha, na hapa ni kwa Imam kijana mahiri kabisa, katibu wa vijana taifa. Hapa tumzungumzia Sheikh Othman Zubeiri. Ama kwa hakika naiona kwa mbali kabisa madrasa nyingine inakuja. Kwa kweli wewe ambaye uko mbali na hili umekosa mengi, lakini hujakosa kwa sababu Nkussa International inakujia moja kwa moja mpaka hapo ulipo kwa lengo la kukujuza kinachoendelea hapa mtaa huu wa Tanga. Mambo ni mazuri na hii ni madrasa inakuja, nitakuonyesha na itakufikia.
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Wasilisha Mwalimu Isa kwa marehemu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Amin.
اللهم أفدنا بما بفضلك وجودك وكرمك على ما قرأناه من القرآن العظيم إلى حضرة سيدنا ومولانا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسائر الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين ووالدينا وأولادنا وإخواننا وأخواتنا وأعمامنا وعماتنا خوالنا وخالاتنا
Amin. Amin. Allah. Amin. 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 Amin.
Amin.
ومشايخنا ومعلمينا وصحابنا وأزواجنا لأبنا ولآبائنا وذوي الحقوق علينا ومن أوصانا بالدعاء ومن ظلمناه وأسانا إليه أو حاطت بشفقة قلوبنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ولمن قصدنا هذه القراءة لأجلهم وسببهم، أنت أعلم بأسمائهم وأصولهم وفروعهم وحواشهم المرحومين.
Amin. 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 Amin.
اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكن في الجنة. اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكن في الجنة.
Amin.
اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكن في الجنة.
Amin. Amin.
اللهم إن كانوا محسنين فزدهم إحسانهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم. اللهم نقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس.
Amin.
أبدلهم ديارا خيرا من ديارهم وأهلا خيرا من أهلهم وأزواجا خيرا من أزواجهم، واغسلهم بالماء والثلج والبرد. اللهم اجعل قبورهم رياضا من رياض الجنة، ولا تجعل قبورهم حفرا من حفر النيران يا رب العالمين. اللهم اكتبهم بأيمانهم حتى تبعثهم إلى جنتك يا رب العالمين.
Amin. Amin.
اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم ولجميع المسلمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin. Amin.
ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin. Amin.
صلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين.
Amin.
سبحان ربك.
Assalamu.
Haya ndio maelezo kwa kifupi sana. Haya yanaitwa makaburi Mzafa wa Karume. Makaburi haya ni makaburi yana historia kubwa sana ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na wilaya hii ya Ilala. Lakini kwa muktasari tu ni kwamba haya ndiyo makaburi ambayo Waislamu walipata taharuki kubwa zamani yalipotaka kuhamishwa katika miaka ya nyuma kidogo iliyopita. Lakini alhamdulillah tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu serikali yetu ni sikivu, ikakubali barabara hii mnayoiona iliyopita mbele ikapindishwa kwa ajili ya kupisha makaburi haya, na alhasil makaburi haya yakabakishwa kwamba eneo hili ni eneo la makaburi kwa ajili ya kuzikana Waislamu. Na mpaka hivi sasa tunavyozungumza, alhamdulillah, Waislamu wanaendelea kuzikana hapa, na tunashukuru hata yalipojengwa haya masoko ya kisasa almaarufu Machinga Complex, alipokuja kuyafungua masoko haya Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, wakati huo ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uongozi wa jiji pamoja na baadhi ya wafanyabiashara na watu mbalimbali walimuomba kwamba hapa pataifishwe na baadaye pageuzwe kuwa ni parking ya magari kwa ajili ya kuwezesha soko hilo kuoperate. Mheshimiwa Rais aliposimama kutoa hotuba yake hapa na watu wote tukimsikia, akasema kama mnataka parking hapa, zungumzeni na Waislamu wa Ilala, zungumzeni na Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA, zungumzeni na jamii ya Kiislamu yenyewe. Ikikubali kwamba ndugu zao hapa wawaondoe pawe ni parking, basi wao mtaelewana nao. Sisi kama serikali jambo hilo hatuingilii. Kauli ambayo ilileta faraja kubwa kwa Waislamu na kusababisha kwamba mahala hapa paendelee kuwa ni mahala pa stara na nyumba za kuhurumiwa ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki. Na ndiyo maana Masjid Shafi ambao ndio msikiti mkongwe, msikiti wa kwanza katika mji wa Ilala kwa mujibu wa historia ya Wanailala wenyewe, umeendeleza kuyatunza makaburi haya kwa kushirikiana na misikiti mingine yote ya Ilala.
Na sisi tukaamua kwamba kila itakapofika siku ya kumbukumbu ya Maulidi ya Ilala tutakuja hapa kuja kuomba dua. Dua hii ikimaanisha kuwaombea rahma hawa ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki, lakini kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kupatia utulivu mahala hapa, ili watu waendelee kupata nyumba za hifadha za kustirika wakati watakapotangulia mbele ya haki. Na juhudi mbalimbali ya kuhakikisha kwamba mahala hapa panahifadhika zinaendelezwa kwa ushirikiano wa maimamu wa misikiti yote ya mji wa Ilala na viunga vya Dar es Salaam. Kwa hiyo tunatoa shukrani kubwa kwa serikali yetu, tunatoa shukrani kubwa kwa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, kwa Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu, kwa Jumuiya ya Istiqama Tanzania na taasisi mbalimbali za dini ya Kiislamu ambazo kwa kweli tuliungana kwa pamoja, watu wakasimama bega kwa bega kuhakikisha mahala hapa panaendelea kuwa ni nyumba za kuhifadhiwa ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki. Na sisi kama Masjid Shafi tunasema kwamba tutaendelea kufanya ziara za kila wiki, kila mwezi na kila mwaka. Hii ni ziara yetu kubwa ya kila mwaka, tunakuja hapa kwa zafa na kuja kuomba dua, kuwarahamu hawa waliotangulia mbele ya haki, lakini kadhalika kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu eneo hili aendelee kulihifadhi na watu waendelee kupata stara baada ya kutangulia mbele ya haki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Inshallah sasa tunarudi kwa mazafa yetu yale yale.
المقدم بالفقيه المقدم أبتري لا تعسى يا كريم.
Kumalizika, walillahi alhamdu. Mambo ni mazuri kweli kweli, mambo ni mazuri kweli kweli. Ndivyo ambavyo mambo yanazidi kunoga hapa Masjidi Shafii jijini Dar es Salaam kwa Sheikh Muazzam. Ama kwa hakika katibu wa vijana Sheikh Othman Zubeiri, Sheikh Othman Zubeiri. Mambo makubwa haya, vijana wamefanya kazi kubwa kama tulivyokujulisha awali. Mambo yalikwenda katika mitaa mbalimbali ya Ilala jijini Dar es Salaam. Ama kwa hakika furaha iliyoje, Mtume anatangazwa. Sikia habari hizo. Shuhudia haya ni ndio nayoshuhudia shamra shamra za kumwadhimisha na kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni madrasa mbalimbali kutoka jijini Dar es Salaam. Ana nuru ya ng'ara hapa jijini Dar es Salaam. Ilala, Ilala, Ilala ya ng'ara, Ilala ya ng'ara, ndio. Asante.
Asante sana, asante sana.
Shafii jijini Dar es Salaam akizidi kuonyesha umahiri wake katika kuongoza vijana, katika kuongoza waumini. Mikono inanyanyuliwa. Ni Darul Maarif wanasema, ya Rabbi, tumenyanyua mikono, tunakuomba, Tupe salama, tuondoe na shari, tuondoe na kila balaa, mwanamume, mwanamke, mdogo kwa mkubwa, tupate salama ya Rabbi. Ndiyo maneno hayo. Ama kwa hakika jambo kubwa.
Tuwapishe wanaomalizia wengine. Asante, asante Darul Maarif. Sogeni mbele, sogeni mbele. Darul Maarif. Asante sana, asante sana. Asante. Tuwapishe wale wengine wanakuja kumalizia waje hapa. Wale wengine kule waje hapa haraka sana.
Kwa nini mimi nakwambia ukae mbele yao alafu hutaki?
Naam, insafu ile. Kule nyuma naona madrasa tulinsafu ya Ilala. Njooni hapa dakika chache. Uwanja unataka kupambwa. Sogea, sogea, sogea huku. Naam, wanakuja kwa madaha kabisa. Zafa na mwendo wake. Anakuja kumalizia. Sogea huku, sogea huku watu wangu, sogeeni huku.
Subiri, subiri.
Mambo yote yanamalizwa hapa. Sogea, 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 sogea haraka. Mashaallah. Waambie wasogee huko. Asanteni sana, asanteni sana, magharibi imefika. Asanteni sana. Al-Fatiha. Amina. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'alna fihi min al-maqbulin wa la taj'alna fihi min al-mardudin wa la min al-maghdubi alayhim wa la min ad-dallin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ee Allah, tunakuomba utupe mahaba ya Mtume, utupe sifa za kumfuata Mtume, utupambe na tabia za Mtume Muhammad, na utufanikishie mambo yetu, utusamehe madhambi yetu sisi na wazee wetu na Waislamu wote. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Haya, sote tuswali salatu magharibi, na tukimaliza kuswali umeshaandaa uwanja huu umependeza kabisa, inshallah tutakaa hapa inshallah.
Naam, naam, naam. Ama kwa hakika kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Na hapa leo Masjid Shafi, msikiti huu na vijana hawa waliohudhuria Zafa, ama kwa hakika Zafa imeisha muda huu hapa Masjid Shafi, baada ya kuzunguka maeneo kadhaa ya mitaa kadhaa ya jiji hili ama wilaya hii ya Ilala. Ama kwa hakika Zafa imekwenda vizuri. Twamshukuru hapa Sheikh Othman Zubeiri, imamu mkuu wa Masjid Shafi, baada ya mengi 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 na miongozo mingi mpaka kufikia muda huu. Ama kwa kila la kheri twamshukuru yeye, lakini ni kutaarifu tu kuisha kwa Zafa ndio maandalizi mazuri kabisa ya maulidi ya usiku katika siku hii ya leo. Lakini wakati huo tunamuomba hapa naam ama imamu mkuu wa Masjid Shafi Sheikh Othman Zubeiri, hebu tuambie hapa kubwa na muhimu katika siku hii ya leo, tangu maandalizi mpaka kufikia muda huu, mwaka huu unasemaje?
Kiukweli kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi kama wana Masjid Shafii kwa mwaka huu alhamdulillah tumelifanikisha jambo hili kwa furaha na kwa mafanikio makubwa sana. Maulidi haya kwa kweli ni maulidi ambayo ya kimkakati, ni maulidi ambayo tunayafanya kwa ajili ya kutangaza Uislamu, kwa ajili ya kutangaza akhlaki na tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini maulidi ambayo tunayafanya kwa ajili ya kutangaza kazi za Masjid Shafii. Masjid Shafii kama misikiti mengine pia una jukumu kubwa la kuhakikisha unaeneza Uislamu nchini, lakini una jukumu la kuhakikisha kwamba unafundisha watu maadili. Masjid Shafii pia vile vile ni taasisi ambayo inatoa pia vile vile elimu ya mazingira, kwa maana secular education. Tuna Ilala Islamic Secondary School iko hapa ambayo ina form 1, 4 mpaka 5 na 6. Kwa hiyo ni kituo kikubwa sana cha harakati za kimaendeleo na Kiislamu katika nchi yetu ya Tanzania. Tunashukuru serikali, tunashukuru Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, tunapata sapota kubwa kuhakikisha mambo hapa yanakwenda kama ambavyo tunakusudia. Kwa hiyo maulidi haya yana malengo na madhumuni makubwa sana.
Kwa hiyo hii ndio jitambue, badilika, acha mazoea.
Naam, ndio hii, na huu ndo mpango wetu, na hii ndo namna yetu tunavyokwenda, na hivi ndo tunavyotangaza Uislamu, tunavyotangaza kazi zetu, tunavyomtangaza Mtume Muhammad.
Ndio. Sallallahu alaihi wasallam. Asante. Huyo ni imamu mkuu wa Masjidi Shafii Sheikh Othman Zubeiri. Mpaka kufikia hapa, naitwa Ustadhi Saidi Mpeta, nikiwa naye cameraman mwenzangu hapa anaitwa Dr. Harith Nkussa. Maasalam.